Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake King Alikiba. Alizaliwa tarehe 29 Novemba 1986. Leo anakamilisha miaka 39. Alikiba huyo. Sasa mpenzi wake Alikiba ambaye ni Fadhila au unaweza kumuita anajiita Real Melanin huko kwenye mitandao ya kijamii, ameweza kutumia mitandao yake ya kijamii kumposti Alikiba, kumposti mwanaume wake na kusherehekea leo siku yake hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ambako kuna hii video ambayo Juma Lokole pia kaiposti hapa kutokea huko Snapchat. Huyu Fadhila Real Melanin aliweza kuposti, alafu Juma Lokole akasema tu kwamba wanapendezana sana, lakini jamani Kiba si atulie tu kwa mtoto mzuri huyu jamani. Kiba si atulie tu kwa mtoto mzuri huyu jamani. Huyu anasema dada ana meno mengi kweli kweli kumzidi Alikiba. Ila wago na nini wewe? Ujitahidi vingine vikupite. Wewe ulitaka uwe na Kiba sio? Chefu, wewe ukipigwa vizuri utaacha huu ujinga. Alafu wasipokualika kwenye harusi yao au wasiponunua viatu vyako unaanza kulialia kwenye mitandao na kujiona una nuksi, kumbe shida inaanziaga huku, mtu mzima kisoda wewe. By the way, aliandika hivyo kwamba dada na meno mengi kuliko kumzidi Alikiba ni Cox dawa yao. Sasa watu wamemshambulia kweli kweli hapa. Haya, huyu anasema ila watu bwana, wewe meno yako yaliyooza hayo huyaonagi? Si bora meno, meno kwamba si bora meno mbichwa wako je? Huyu anasema kafanana kweli na Mariamu Uswazi, huyo mwanamke. Huyu anasema una macho wewe. Anasema ndio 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 ndio, hujakosea kabisa. Mimi mwenyewe nikajua ni yeye. Huyu anasema nimekoma, nisameni bure jamani, sijaongea kwa ubaya. Haya. Huyu anasema huyu dada kama namjua vile anaitwa Fifi ama? Huyu anasema hapana, huyu anaitwa Fadhila. Fadhila na Alikiba ni mpaka kiama jamani. Nilijua Uncle T, samahani jamani msinichambe. Kuna mtu kasema wameachana, mshindwe. Mimi ni winga mpya, nauza simu, nipo Grey na Msimbazi. Meno yanafika 70 au mangapi? So huyu hapa anasema eti meno ya Fadhila yanafika 70. Nina uhakika huyu hajafosi penzi kama bibia King'ang'a Zuchu. Anavyojikuta misimamo imelala. Anavyojikutaga misimamo imelala, kacheka kweli kweli. Kumbe kwenye mapenzi jamani bwege. Wanaanza mpaka kufanana jamani hadi raha. Ni muda wako sasa na wewe wa kupata mtu sahihi ndani ya page yetu, okay? Anasema msiniposti, msinisupporti jamani. Nauza juice fresh. Okay, alikuwa anamaanisha mnisupporti jamani, nauza juice fresh za matunda haya. Alikiba we naye siku hizi umekuwa wahovyo sana. Sadem gani huyo? Huyu anasema wewe mjue Fadhila vizuri wewe. Huyo ni mzuri mrefu alafu ana kalio mchongoko, lipsi nzuri na rangi nzuri. Ni mzuri sana kama Karundi au Kanyarwanda. Really melanin. Nenda ka muangalie huyo, nimemtagi hapo. So akamtagi hapo huyo mrembo. Nikajua we ni mzuri lakini sasa woi, kwa huyo dada huingii hata robo. Wanamchamba huyo aliyesema Alikiba umekuwa mtu wa hovyo sana siku hizi, unatuletea mademu gani hawa? Sasa huyu hapa anasema kwamba nikajua we ni mzuri uliyemtukana mwenzako kuwa ni demu wa hovyo. Nikajua wewe ni mzuri, kumbe wewe pia ni wa hovyo. Ni kama wanawake weupe jamani, sasa hivi hawana soko vile. Huyu anasema umeona Naomba nicheke kwanza Juma Lokole, maana hii ni balaa. Sasa kama roho haitaki au tunaforce tu kama ile ya Zuchu na Simba nini hadi wawane. So huyu hapa anasema kwamba Alikiba kukaa kwa Real Melanin mpaka roho yake ikubali. Roho ikikataa kuna kuforce kama Zuchu na Diamond. Mbona kama dada yangu Janati huyo, ngoja ni mpigie simu. Huyu anasema wanawake wako wengi sana siku hizi. Hadi nyie wanaume mnataka wanaume wenzenu. Unadhani itakuwaje hapo akitulia na mmoja? Wanawake wako wengi sana na siku hizi hadi nyie wanaume mnataka wanaume wenzenu. Unadhani itakuwaje hapo akitulia na mmoja?
Haya bwana, kwa huyu anamaanisha kwamba wanawake ni wengi sana, wanaume ni wachache. Alafu katika hao hao wachache kuna wengine wanasaliti group, wana left group, wanaenda kufanya vitu vya ajabu. Kwa hivyo wanazidi kupungua zaidi, lakini wanawake wanazidi kuwa wengi. So hapa anasema akitulia na mmoja Alikiba itakuwaje kwa wengine? Haya. Nilijua kubomba atatulia kweli huyu, aliacha mke mzuri Chotala aje atulie hapo. Huyu anasema nilijua Mariamu Swazi atulie, alafu hao mabinti wengine watatoka na nani? Juma Lokole, hebu ache ujinga. Amina alikuwa hana mambo ya mitandao, sio kama huyu wa sasa. Watu kwa kutoa kasoro za watu jamani, amjambo. Aliyekwambia hajatulia kwa Black Baby ni nani? They look so good together. Anasema ni kama AI jamani. Wahenga hawajafeli kwenye ile methali ya kuchamba kwingi. Mwanamke anayebandika makucha mimi ni kinyaa, ila Alikiba naye sasa ndo demu gani huyo? Huyu dada anafichwa kama mirungi. Usisahau kuna kuachwa. Anasema kwani huyu dada ni nani? Mbona anafanana sana na yule wa Uswazi Food? Nina uhakika huyu hajafosi penzi kama bibie King'ang'a. Ngoja ninyamaze mie. Amina asingemuweza Kiba kiukweli. Huyu anasema na hapo kwamba na hapo anaona kapata, ila ni wa kawaida. Kwenye bando langu jamani, watu wanadekeana hivi kweli? Bosi wako mbona umwambiage atulie? Anasema ila wigi alimeniacha hoi nyie. Mnawezaje kuvaa mawigi makubwa namna hiyo wakati hata lasta tu mimi naogopa mzigo kuwa mzigo kwangu. Yeye anasema nani kakwambia anahangaika? Anasema kwamba ni nani huyo jamani, mimi nimetoka Kizimkazi. Anasemaje huyo? Ndio kazi iliyobaki kwa sasa, no show. Huyo anasema kwamba kwani we naye Haya, huyu akaja akasema tatizo Kiba wetu ana upupu chini, anapata watoto wazuri yeye, kwamba anapata watoto wazuri yeye. Sasa upupu chini na wapenda. Ana maana gani huyo? Huyu si anajifanyaga hapendagi kike huyo. Sasa hapo anafanya nini? Waka kumbe ni kahuni tu kajinga, bora hata Diamond Platnumz yeye waga anajionesha.